Hebu soma tena hilo swali.
Swali linasema salamu.
Salamu.
Serikali ya Mama Samia imeagiza wanafunzi wa kike warudishwe masomoni baada ya kujifungua. Imekaaje katika mafundisho ya Kristo? By Kahambi Tanu, Kigoma. Maana anatokea Kigoma huyo.
Ndio. Okay.
Imekaaje hiyo?
Imekaaje hiyo?
Imekaaje hiyo? Wanafunzi nakuaje tena wameshapata mimba, maana wameharibu. Maana wamezini. Si ndio maana yake?
Yeah. Wameharibu, wamekosea
Wameharibu. Wamekosea.
Sehemu nyingine unakuta wanatengwa. Sehemu nyingine kabisa mtu amezini, anatengwa na kanisa.
Sasa mama amesema warudi shuleni. Wakishajifungua tu warudi shuleni. Jamaa anauliza imekaaje katika mafundisho ya Kristo? Mimi nataka niongee hichi. Kwanza mimi nina interest na hicho. Mimi alivyouliza hivyo nimekumbuka tu kwamba nina interest na hicho. Kwa nini? Kuna wakati fulani niliwahi kuzungumza. Nilikuwa Morogoro nakumbuka. Nilikuwa Morogoro kwenye semina kama miaka mitatu nyuma au minne. Na nikiwa nazungumza wakati wa mwenda zake akiwepo kwenye madaraka na miaka miwili mitatu sijui. Na alikuwa amezungumza hizi sentensi hizi za kuhusu watoto wa kike. Na nilijikuta tu niko madhabahuni nikazungumza hicho. Nikasema ni sawa kabisa. Tukisema hivyo ni sawa kabisa kwa sababu tunataka tulinde heshima. Tulinde heshima labda ya taifa au tulinde heshima labda ya wazazi au tulinde kila kitu fulani tunataka tukilinde. Ila kuna jambo moja msingi tunalisahau katika kulinda kwetu. Tumekuwa bias, yani tuna upendeleo.
Upendeleo.
Upendeleo wetu uko vipi? Kitendo cha kupata mimba sio cha mtu mmoja. Kitendo cha kupata mimba ni kitendo cha watu wawili, mwanaume na mwanamke. Wote wakishiriki wanaleta mimba. Na bahati mbaya sana mimba inaonekana kwa mmoja, japokuwa walishirikiana wote wawili.
wawili.
Na madhara mwisho wa siku yanampata mmoja, huyu wa pili hayampati, hata kama akiwatia 200 mimba.
Wote 200 walikuwa na hatia.
Wote wa 200 wanakuwa na hatia, yeye hana. Nikasema hii sio sawa. Sio sawa katika maana gani? Hakuna usawa kwa watu, sababu hao wote ni watoto wetu na wote wamezaliwa chini ya jua wakiwa na sensi zote za tamaa katika miili yao. Kuna mahala fulani kwenye Bible inasema unaweza kuwa mkali lakini hauwezi kuzidhibiti tamaa za mwili kwa ukali, haiwezekani.
Yeah, kwa ukali haiwezekani.
Maana yake nini? Tamaa za mwili ni asili, iko ndani, ina nguvu zake.
Yeah.
Zikiinuka hizo tamaa zimeinuka. Umeelewa? Sasa wote hawa pambana na hizi nguvu, na wakati mwingine wanaziweza na wakati muda mwingi hawaziwezi. Kuna mahala fulani kwenye Wagalatia anasema maana roho wakati wote ikipambana na nini? Na mwili. Na anaenda mahala anasema na hata tunashindwa kufanya yale tunayoyataka.
Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu wakati wote mwili anashinda. Sasa kama tunajua mwili waga anashinda, maana yake ni kwamba huyu mtoto wa kike yupo kwenye hatari kubwa sana. Wakati wote anashindwa, wakati wote anashindwa. Ila kwa sababu ya taratibu ambazo tumejiwekea, kwa sababu tunataka tulinde tunachotaka kukilinda, heshima ya nchi au heshima ya baba fulani, familia fulani,
Basi tunaweka
basi tunaweka mikakati ya kulinda. Ile mikakati inampelekea wa kike anakuwa wakati wote anaanguka na zinamkuta, na mwisho wa siku anajikuta anapata mimba.
nampelekea huyu mtoto
Akipata mimba anaangalia matokeo ya mimba yanamshinda, anaenda kwenye options za kilichotokea nini, anaingia kwenye uuaji, anakuwa mbaya,
Anakuwa katili.
anakuwa katili, anaenda kumchinja yule mtoto
Ili aendelee na masomo.
ili aendelee na masomo, ili asimtie aibu mzazi wake, asiitie aibu taifa.
Baba. Yeah. Ndio.
Lakini pia na masomo aendelee, kwa sababu akikutwa amepata mimba na yeye anataka graduate form 4 ili aende high school, na anataka graduate high school.
Mm. Mm.
Juzi nilikuwa shuleni kwa mtoto wangu kule Ashira.
Mm.
Tuliitwa wazazi pale. Mimi nilienda kama wiki mbili zilizopita au tatu. Na kati ya vitu walivyoongea mwalimu mkuu nilimsikia, nimerudisha hapa watoto si wawili, si aliwataja, si wangapi, wamekuja na mimba.
Mm.
Tuhitaji mimba, waende huko. Umeshanielewa? Sasa huyu mtoto anataka amalize form 6, nini atafanya?
Mm.
Atachinja
Chinja.
Ili amalize.
ili amalize. Amemwogopa nani?
Amemwogopa sauti ya mkuu wa chuo.
Amemwogopa mzazi na mkuu wa chuo na jamii.
Mzazi. Mm. Na jamii.
Inasema umetutia aibu.
Mm.
Umetutia aibu, tazama. Mimi na babako, mtoto mama sasa.
Mm. Mm.
Mimi na babako tunahangaika. Alafu unatutia aibu. Umeona huyo mtoto wa kike?
Tutaweka wapi sura zetu?
Huyo mtoto wa kike. Mtoto wa kiume ikisikika ametia mimba, baba chumbani anasemaga hivi, kidume hicho.
Ile kidume. Jamani.
Mama atajisebua sebua, lakini wewe hiyo sio tabia nzuri
Eh.
Pia nzuri watoto wa watu.
kabisa. Unaharibu watoto wa watu wewe.
Lakini baba
Baba anasema hicho kidume. Umeona? Kwa hiyo nikasema hii sio sawa.
Sawa, that is a business.
sio sawa.
Mm.
Sio sawa.
Tukumbuke kitu kimoja.
Mm.
System ya binadamu ilivyoumbwa, Mungu ndio aliyoiumba na akaiweka hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na inatakiwa iende hivyo katika maana hiyo.
Na ikifika wakati.
Na ikifika wakati inatakiwa kila kitu kiende kilivyopangwa.
Yeah.
Kama tukisema mtoto amevunja ungo, maana yake ni kwamba system imefungua, inataka kupokea.
Yeah. Yeah.
Tukisema mtoto amebalee, maana yake system imefungua, inataka kutoa.
Mm.
Ushanielewa?
Exactly.
Hizo ni system za kimungu na ndivyo ilivyokuwa tangu mwanzo. Haiingiliwi na chochote. Ikifika wakati watoto wanaenda jando, wanafanya nini, wanafanya nini, mambo yanafanya.
Mm. Mm. Mm.
Ila sasa system za kibinadamu zimekuja zimeingilia system ya kimungu.
System za kibinadamu zimeingilia system ya kimungu.
Yes.
Yeah.
System ya kibinadamu imeingilia system ya kimungu. Yaani system ya elimu imekuja imeingilia system ya kimungu ambayo inamsababisha mtoto wa kike anakuwa mtumwa, anakuwa muuaji, anakuwa mtu mbaya
Yeah.
Mm.
kwenye jamii.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta watoto wa kike wanaenda kwenye nyumba zao inapofika miaka sijui 25 karibu 30 huko ndio amemaliza chuo kikuu, anaenda kwenye nyumba zao, hawezi kuzaa tena.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Alikuwa muuaji.
Alikuwa muuaji kipindi cha nyuma.
Kwa sababu tamaa zilikuwa wakati alikuwa anaingia kwenye, na bahati mbaya unaweza kukuta kuna watoto wengine wana yani kama sumaku, yani akiguswa tu ta ta
Mm. Mm.
Mimba.
Tayari mimba.
ta ta, unanielewa?
Ndio.
Na kila siku kila akifika ta ta, anachojua ni dokta fulani, dokta upo, anaenda pa pa.
Toa.
By the time wanaenda nyumbani kwake alishaisha.
Push.
Kwa hiyo nilizungumzia hicho kitu, ndio maana nasema nilikuwa na interest ya hicho. Umeshanielewa?
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba huyu alivyosema, je,
Imekaaje hiyo katika Kristo?
Aje.
imekaaje hiyo katika Kristo?
Yeah.
Mm.
Katika Kristo nikizungumzia katika Kristo nitaleta tu hadithi ya yule mwanamke mzinzi.
Yes.
Mimi nitaleta tu hadithi ya yule mwanamke mzinzi. Alijibiwa nini?
Walivyomkuta kwenye tendo.
Alipomkuta kwenye tendo, maana yake ni sawa sawa na kumkuta yule mwanamke naye, kwa sababu sika amefanya tendo, inawezekana alipata na mimba.
Ana mimba.
Mm. Mm. Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Na hakuwa na mume, na inawezekana alikuwa mwanafunzi pia.
Kabisa.
Yeah.
Mm. Kabisa.
Umeshanielewa?
Ndio.
Lakini Kristo alimfanya nini?
Alimfanya nini Kristo?
Hakumfanya chochote. Alimwacha akaenda zake. Katika Kristo basi na yeye anawaachia wote, kama vile Mama Samia alivyowaachia waende wakazae warudi shuleni.
Mm.
Na katika Kristo ni hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Wakazae wafalme.
Wakazae wafalme huko, mawaziri.
Wakazae mawaziri, wabunge.
Wewe unajua watoto wangapi wamechinjwa kwa sababu ya hizi sauti zetu za kutafuta tafuta hizi heshima tunazozitaka.
Mm. Ya hizo ni kweli. Mm.
Chinjwa madaktari.
Wamechinjwa watu wengi sana.
Wamechinjwa.
Watu wengi.
Oh.
Mm.
Mani wamechinjwa Tanzania.
Wamechinjwa kabisa, wengi. Wengi kabisa. Ni watu potential kabisa wamechinjwa kwa sababu tunaogopa, tunataka heshima ya nchi, tunataka heshima ya wazazi. Lakini tunasahau kwamba hivi vyote ambavyo tunavitaka tuviwete si heshima, ni vitu ambavyo vimeingilia mfumo wa kimungu.
Yeah.
Labda tuingie sasa kwenye maombi, tumuombe Mungu, naomba barehe sasa sio zikome, zipandishwe
Zikome. Zitoke katika miaka 14
Zipandishwe. Zile zinakuja wakiwa na umri.
kutoka kwenye 14 ziende hata kwenye 25.
4 ziende hata 25.
Hao watoto wakiwa wamemaliza chuo na bale zao na zenyewe ziende huko, ili hao watoto zikiingia tu katika hiyo hali, basi mambo yao yawe tayari wameshamaliza haya mambo yetu ya msingi. Lakini Mungu sio mjinga, alijua haya mambo ya duniani hayo mnayodhani sio mambo yetu, sio mambo yangu ya msingi. Mambo yangu ya msingi nimesema enendeni mkaijaze ulimwengu. Ndio mambo yangu ya msingi.
Haleluya. Ndio.
Ikifika wakati wangu mimi nafungua.
Nafungua watoke wafalme hapa.
Sasa wafalme watokee. Sasa nyie mkianza kupambana mtapambana ninyi.
Mtaua.
Mtasababisha watoto wenu wawe watu wabaya.
Wafe.
Uko na mtoto ndani unafikiri ni mtoto, kumbe ni muuaji. Iko hivyo tu.
Kwa maana yake mazingira kama sasa tumekuwa maherode ambao tunaua watoto wachanga.
Yes! Chika pa pa pa. Hebu rudia hiyo sentence. Tumekuwa nani?
Kwa sababu hizo basi tunapokuwa tuna limit hivyo, tumekuwa maherode wa wakati fulani.
Tumekuwa maherodi, tunaua watoto.
Tunaua watoto wanaozaliwa kwa utukufu wa Mungu Baba kwa njia ya Kristo Yesu.
Yes.
Sisi tunawachinjilia.
Niliwahi kusema hichi kwamba kuna mtu mmoja akasema mimi unajua ni sijui nini, akasema mimi unajua ni mtoto haramu. Alizungumza kitu kama hicho kwenye kipindi fulani, akasema yeye ni mtoto haramu sijui nini, akauliza swali fulani.
Ndio.
Katika kumjibu kwake nilijibu na hichi. Nikasema chini ya mbingu, chini ya mbingu, kitu chochote ambacho kinaitwa mtoto kimeletwa duniani, hakuna mtoto haramu.
Chini ya mbingu. Yeah. Yule ni mtu.
Ni mtu ametoka kwa Mungu. Mungu amemleta kwa kusudi lake.
Alafu wewe unamuita haramu.
Wewe unamuita haramu. Ni makosa makubwa mno kusema mtoto haramu, si mtoto wa nje ya ndoa, si mtoto sijui mtoto sijui, no.
Unamuita haramu. Unamuita najisi.
Najisi. No. Ukiangalia lineage, yani system nani, uzazi wa Yesu Kristo umeambatana na hivyo.
Yeah.
Yani umeambatana na hivyo. Yani kuzaliwa kwake mabibi sijui nini, unakuta ni wale ambao yani huyu alikwenda akalala na mzee ambaye ni mkwe wake, Akazaa naye.
Mkwe wake. Yeah.
Ushanielewa?
Ndio.
Ndio Yesu anakuja kuzaliwa huko.
Yeah, amekuja kuzaliwa kwa watu kama hao.
Watu kama hao.
Lakini pia yeah.
Hakuzaliwa kwa watu sahihi hata kidogo.
Na pia niangalie hata Yesu mwenyewe. Amezaliwa na baba yake. Yeah? Na yeye ni nje ya ndoa. Kwani amezaliwa kwenye ndoa gani?
Jamaa anataka kutimua mbio.
Nitaka ukimbia kaambia wewe.
Tulia.
Weka pause kwanza.
Hiyo mimi mwenyewe mtaalamu.
Mwenyewe mtaalamu.
Kwa hiyo mamlaka ile ambayo ilimsamehe yule binti mzinzi, ndio mamlaka hiyo hiyo imewaruhusu watoto wote warudi chuo.
Yes, hiyo hiyo.
Yeah, ndio mamlaka anayotengeneza Samia.
Kwa sababu mamlaka hizo zinawekwa na Mungu.
Kwa miaka mingi imekuwa kuna mamlaka nyingine imekuwa ikipinga ile mamlaka, mwisho wa siku imeshindwa, imerudi mamlaka ile ile.
Mimi nilikuwa nasikiliza redio. Nilikuwa nasikiliza redio, sijui kwa redio. Ni taarifa ya habari nilikuwa nasikiliza nani Top. Top TV. Baada ya hii taarifa kutoka, nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari. Wakawa wanasema kwamba sasa kwa hiyo wazee sasa wakawa wanaanza kucomplain. Sema kwa hiyo wanataka sasa iweje sasa mimba zitakuwa nyingi sasa. Sema hey, ngoja niwaambie kitu fulani wazee wangu mnaonisikiliza, ndugu zangu. Mimba zimekuwepo nyingi mno, ila zilikuwa watoto wote walikuwa wanauawa.
Ndio.
Je, vipi mimba zikiwa nyingi afu watoto wakaonekana?
Wakaishi wafalme hawa.
Haitakuwa baraka zaidi?
Itakuwa baraka zaidi.
Itakuwa baraka zaidi.
Ampongeza Samia.
Mimi leo nina mjukuu. Nina mjukuu wangu anaitwa King.
Ndio.
Sawa. Ningeweza kumuita ni mtoto haramu
Kama usingekuwa na ufahamu.
kama nisingekuwa na ufahamu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mtoto wangu hajaolewa, lakini amezaa. Lakini wewe siwezi kusubutu. Na nampenda,
Yeah.
ni mjukuu wangu. Kristo kabisa.
Kristo kabisa, mfalme kabisa.
Mfalme kabisa.
King himself.
King himself. King Caesar Junior. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naona bwana, big up kwa Mama Samia.
Pigia makofi Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Asante sana mama.
Amefanya jambo jema tu.
Tisha sana.
Iko hivyo.
Yeah.
Iko hivyo. Twende kwenye nani